Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Na mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese. Hii ni chaneli ya Diocese ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Diocese ya Karagwe. Na mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe. Na leo tutakuwa na mchungaji Irene Ponsian Bufule, lakini kipekee tunazungumzia kijana na kanisa. Wewe unaelewa nini tukizungumza hivyo? Lakini leo tutapata maelezo mafupi kutoka kwa mchungaji, na tukumbuke kwamba kijana katika taifa letu la Tanzania ni kuanzia miaka 18 mpaka ile 45 kikatiba, kwa mjibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kikanisa tutakuja kujua hayo yote kutoka kwa mchungaji Irene. Huyu ni mchungaji nambari 100 wa Diocese ya Karagwe. Amebarikiwa akiwa namba 100 kwa wale wachungaji ambao wako hai. Lakini tangu Diocese ya Karagwe ianzishwe mpaka sasa ni wachungaji 136 ambao tayari wamekuwepo, lakini 100 ndio wako hai, 36 wameshatwaliwa. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari yako?
Ni nzuri.
Kwa kweli nimefurahi kukuona kwa siku ya leo.
Na mimi nimefurahi pia kupata nafasi ya kuzungumzia hii mada ambayo umeileta kwangu leo.
Asante. Tafadhali tunaomba tukufahamu kwanza kabla hata hatujaendelea kumjua kijana ni nani. Tukufahamu wewe kwanza.
Asante sana. Kama ulivyonitambulisha awali, majina yangu naitwa Irene Ponsian Bufule.
Ndio.
Ni mchungaji wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Karagwe, usharika wa Kanisa Kuu Kajange. Ni mzaliwa wa kata ya Kayanga, mtaa wa Miti, sehemu moja inaitwa Rujebe. Ndio.
Mchungaji Irene, tulishuhudia ubarikio wako tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka huu.
Ndio.
Na tunatamani kufahamu kabla hata tujaenda mbele kuenda kwenye mada moja kwa moja, wito wa wewe kuwa mchungaji ulikuwepo tangu ukiwa mdogo?
Ndio.
Kwa sababu tukiwa wadogo utakuta mtu anasema mimi nikikuwa ninatamani kuwa fulani, nikikuwa ninatamani kuwa fulani. Ilianza hivyo hata kwako au ni kitu kilikuja hapa mbele ya safari?
Asante sana kwa swali lako zuri. Unajua sisi tunapokea wito kwa namna tofauti tofauti.
Ndio.
Kama ulivyouliza kwamba ni kitu kilichokuwepo tangu awali, labda nikiwa mdogo. Ninaweza nikasema kwamba nilivyokuwa mdogo kweli nilipenda sana kutumika kanisani, kufanya kazi za kanisani, kuwa mwimbaji, kufanya usafi kanisani, kupamba madhabahu.
Ndio.
Lakini pia baada ya kumaliza kidato cha 4 nilikuwa mwalimu wa shule ya Jumapili. Ni kitu ambacho nilipenda sana. Lakini haikuwahi kuja akilini kwamba one day nitakuwa mchungaji. Kwa ni kitu ambacho kimekuja katikati ya safari.
Ndio.
Labda kama ungependa kujua kimekuja lini na nimekipokeaje.
Tafadhali tuambie.
Asante sana. Hili ni jambo ambalo limekuja baada ya kumaliza kidato cha 6, kwa sababu katika kusoma kwangu nilipenda sana kuwa mwalimu wa darasani wa wanafunzi.
Ndio.
Na baada ya kumaliza kidato cha 6 bado nilikuwa na wito wa kuwa mwalimu. Lakini kama nilivyosema kwamba sisi tunapokea miito kwa njia tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna anayepokea wito wa ndani wa mtu binafsi, lakini kuna mtu anapokea wito kupitia kwa mtu mwingine. Kwa mimi nimepokea wito kupitia kwa mtu mwingine, nikaambiwa kwa jinsi unavyoonekana na kwa jinsi unavyopenda kutumika kanisani, unaonaje ukawa mchungaji?
Ndio.
Kwa hiyo ikaanza kuingia taratibu kwamba hivi kweli naweza kuwa mchungaji? Nikawa wakati mwingine najishangaa, hivi kweli na mimi naweza nikawa mchungaji eh?
Inawezekana.
Hivi inawezekana kweli siku moja na mimi nikavaa haya majoho nikaingia madhabahuni nikawahubiria watu? Iliwahi kutokea wakati nilipokuwa nikifundisha Sunday school, kama nilivyosema kwamba siku ya Mikaeli na watoto nilipata nafasi ya kusimama, nikahubiri, nikaongoza ibada, lakini sikufikiri kwamba ningeweza kubeba hiyo title. Kwa baada ya kuniletea hilo wazo ikaanza kuniingia ndani taratibu taratibu. Na baada ya matokeo yangu ya kidato cha 6 kutoka, nikajikuta nimefaulu vizuri, nikaulizwa ungependa tena kuwa mwalimu?
Ndio.
Nikasema yes, ningependa kuwa mwalimu. Lakini wakaniambia, ha, mbona kama tunaona unaweza ukawa mtu fulani, ukawa mchungaji.
Ala.
Na mimi nikasema, ah, hivi kweli? Nikamshirikisha mamangu mzazi. Mama akaniambia, ah, hivi unaonaje ukawa mchungaji kwa sababu umekaa sana kanisani, kanisa limekutunza hata hivi jinsi ulivyo, Unaweza kuwa mchungaji pia ukalitumikia kanisa.
Ndio.
Na mimi nikaanza kukumbuka matendo mema niliyotendewa na kanisa tangu nikiwa mdogo, liliponilea mpaka kunifikisha.
Ndio.
Nikamuuliza Mungu, hivi kwa nini na mimi nisitumike kama mchungaji? Nikawatumikia watu kama mimi nilivyotumikiwa pia. Kwa hiyo nikalipokea moja kwa moja. Na nilipofika chuoni nimekwisha kujiunga mwaka wa kwanza, mwaka wa pili nikaupokea ule wito nikaupenda sana.
Sana.
Hata leo siwezi nikabadili mtazamo kwamba nitaenda kufanya kazi nyingine nifurahie zaidi ya kuwa mchungaji nikawatumikia watu.
Kwa hiyo ule wito wa kuwa mwalimu ukawa umepotea taratibu taratibu, na ndani kikaibuka kitu kingine ambacho anasema alikipokea kutoka kwa mtu mwingine. Huyo mtu tutatamani kumjua, lakini baadaye kidogo.
Asante.
Tutatamani tumjue, lakini itakuwa ni baadaye kidogo.
Ndio.
Mchungaji, tafadhali tuende kwenye mada sasa moja kwa moja. Kikanisa, kijana ni nani?
Asante sana kwa swali lako. Nafikiri kama ulivyotangulia kusema, kwa serikali sana sana katiba yetu ya Tanzania inamtambua kijana kwamba ni kuanzia miaka 18 hadi miaka 45.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa kikanisa kama ulivyosema, yawezekana pia inatofautiana na dhehebu na dhehebu.
Ndio.
Lakini sisi Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania tunamtambua kijana baada ya kuwa amepata kipaimara.
Kipaimara
Baada ya kuwa amemaliza mafundisho ya kipaimara, sasa hapo anatambulika kwamba ametoka katika hatua ya utoto ameingia katika ujana na ni mtu mzima mwenye nyajibu zote za kikanisa, nyajibu zote za kiserikali na nyajibu nyingine zote. Kwa hiyo sisi kijana tunamtambua kwamba ni baada ya kuwa amemaliza kipaimara. Na ukizingatia sisi tunampokea mwanafunzi wa kipaimara kwamba hapa sasa imetosha kuhitimu baada ya kuwa amefikisha miaka 12. Kwa sisi kikanisa tunamtambua kwamba ameingia kwenye hatua ya ujana kutoka utoto kuanzia miaka 12.
12.
Haiko very specifically kutambua kwamba mzee anaanzia umri gani. Kama serikali inasema ni kuanzia miaka 45, sisi haiko wazi kikatiba kwamba mzee anaanzia umri gani, lakini kijana ni kuanzia miaka 12. Ndio.
Asante, hayo ni maelezo kutoka kwa mchungaji nambari 100. Huyu ni mchungaji wa Dayosisi ya Karagwe na anatumika makao makuu ya Dayosisi ya Karagwe, kanisa kuu la Lukajange. Na anaitwa mchungaji Irene Ponsheni Bufule kama ambavyo amejitambulisha kwako, na tunamzungumzia kijana. Leo tunatazama kijana na kanisa, kijana na kanisa kama ambavyo tumeleta hii mada kwake. Mchungaji, kuna changamoto ambazo watumishi pia wanakumbana nazo, wachungaji, lakini pia specifically kwako kijana mdogo ambaye umepokea wajibu kwa kukutazama sio mkubwa sana. Ni kijana mdogo ambaye umepokea wajibu mkubwa sana wa kutumika ukiwa mdogo. Sasa kama kijana mdogo mwenye wajibu mkubwa wa kufanya, ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
Asante sana. Kwa kweli kama ulivyosema kwamba nimepokea wito huu na huduma hii nikiwa mdogo. Tena kwangu mimi imekuwa labda tofauti kidogo. Si mdogo tu wa umri, lakini pia mdogo wa umbo.
Hapo sasa.
Ya, kwa sababu unakuta mtu mwingine anakuwa na umri mdogo lakini anakuwa na mwili.
Angalau unamsupport.
Na watu wamezoea kuona wachungaji wakiwa wanene, wakiwa wakubwa kama ilivyokuwa ikizoeleka miaka kadhaa iliyopita. Lakini mimi nimepokea huduma hii, wito huu na kazi hii nikiwa mdogo wa umri, mdogo wa umbo pia. Kwa hiyo kama ulivyosema, changamoto zipo, na ningependa kusemea changamoto kuu mbili ambazo nimekutana nazo, moja ikiwa ya ndani ya kanisa na nyingine ikiwa nje ya kanisa.
Ndio. Ndio. Nje ya kanisa.
Yeah. Tukianzia ndani ya kanisa, kuna kitu unakuta kanisani watu wamezoea kukifanya. Yaani ni kama utamaduni wao waliozoea, wamezoea sisi huwa tunaenda hivi, huwa tunafanya hivi. Lakini ukiangalia ulimwengu tunaouendea, ulimwengu unaobadilika, ina maana hata kanisani kunahitaji mabadiliko pia.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo inavyotokea ukataka kuanzisha kitu kingine ambacho kinaleta mabadiliko kidogo, utakutana na wale wazee ambao watasema, ah, huyu mchungaji mdogo naye anatuletea nini?
Ndio. Ndio.
Mbona sisi tulizoea kwenda 1 2 3, sasa hichi anachokianzisha. Lakini wewe unachohitaji kuanzisha mfano ni kuendana na mazingira yaliyopo kwa sasa, ili pia umvute yule kijana ambaye anatafuta vile vya ujana.
Ndio.
Unajua kanisa letu ni la utaratibu sana, linalotembea kiliturujia.
Ndio. Kabisa.
Kwa sometimes unakuta vijana wanapenda labda wawe na kipindi cha sifa, kipindi cha kuimba, kuabudu, wawe na fellowship, wawe na vikundi vyao vya maombi. Hivi vikundi vinavyovuta vijana kwa ukaribu na uchangamfu. Kwa unapotaka kuanzisha kitu kama hiko, kuna wale wasiopokea vizuri kwa sababu wamezoea kufanya vile.
Ndio.
Si mbaya kwa sababu wanapenda kutunza utamaduni, lakini pia kuendana na teknolojia na hali ya maisha tulionao kwa sasa, unakuta kwao inakuwa shida kupokea.
Ndio. Inawavuruga kidogo.
Kwa hiyo inabaki shida kwako kiongozi. Je, nitembee na kuwavuta vijana hawa ambao wanaonekana sasa wanaliacha kanisa kwa sababu ya kukosa ule uondo wanaohisi ni mtamu, au uwasikilize wazee ambao wanapenda utaratibu uliokuwepo uende hivi?
Na kama kanisa hutaki kumwacha hata mmoja nyuma.
Hapana. Kama kiongozi unatakiwa wote utembee nao kwa pamoja. Kwa hiyo unakuwa na wakati inakuhitaji sasa kuwa na akili ya ziada ya kumleta kijana na mzee wote wakatembea katika mstari mmoja.
Mzee mmoja.
Kwa hiyo ni changamoto ambayo nimeikutana hudumani kanisani.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini sasa tukitoka nje ya kanisa, hapa ndo sijui niseme ni changamoto hasi au ni changamoto chanya, mimi mwenyewe nimeshindwa pia kuielewa vizuri.
Tutaielewa ukishaielezea.
Ya, kwa kama nilivyotangulia kusema kwamba nimepokea nikiwa mdogo wa umri lakini pia mdogo wa umbo. Kwa kweli nimeonekana kama mshangao. Sijajua kama na wenzangu waliotangulia ilikuwa hivyo, lakini mimi kwangu imeonekana kama mshangao. Yaani watu ni kama wanashangaa nikivaa shati la kichungaji, nikaweka kora, nikavaa mavazi, nikatembea barabarani. Kwa kweli kila unapokanyaga unaona kila mtu ha, kila mtu ha, anashangaa. Na ukizingatia bado sijaingia katika familia kusema nina mume, nina watoto, hapana, still niko mwenyewe, lakini bado nimepokea hii huduma katika udogo. Kwa hiyo watu wanakiona kama kitu cha ajabu. Ni wachache wanaowahi kuelewa kwamba inawezekana. Huyo wengine wanabaki kushangaa, kumbe inawezekana hata huyu akawa. Na ninapopita katika njia barabarani, katika maeneo, wakati mwingine inanipa shida kwa sababu watu wanabaki kunishangaa, inawezekanaje? Yaani mtu anabaki mdogo, inakuwaje, anapokea hii huduma, anafanya kazi wapi, anatumika wapi?
Mdogo huyu. Yes.
Kwa hiyo inakuwa shida watu kupokea. Na wewe umekuwa shahidi pia, juzi tulipokuwa pamoja, uliona jinsi watu walivyokuwa wakinishangaa, wakiniona natembea nimevaa kora, lakini wanabaki kushangaa.
Ndio.
Na wakati mwingine ikanipa shida. Mimi mwenyewe nikatamani ningekuwa najifunika wasione ile kora napotembea njiani. Lakini ikanipa nguvu na courage kwamba hichi kitu Mungu amenipa, akijua ninaweza kukitumikia. Kwa hiyo ikanipa nguvu na ujasiri wa kukitangaza kila alichonipa Mungu na kukitumikia vizuri.
Ndio. Tangaza.
Kwa mimi binafsi nishukuru dayosisi yetu ya Karagwe kwa wigo huu mpana wa kujua kwamba yeyote anaweza.
Ndio.
Na kwa kweli ukizingatia tunapopewa nafasi, ninamshukuru Mungu kwamba inaonekana kama tunafanya, sisemi kwamba tunajivunia, lakini kama tunafanya fanya.
Yeah. Nafanya.
Yeah, kwa hiyo dayosisi yetu haioni shida, imempa nafasi yeyote. La msingi huo umefikisha vile vigezo vya kwenda kama ni chuo kikuu au kwenda diploma. Wanaamini kama umefika form 4, umefika form 6, kuna miaka imepita. Kwa hiyo kama kuna miaka imepita tayari una umri fulani, una upeo mpana wa kuingia katika hii huduma na ukaifanya vizuri.
Ndio.
Nafikiri hizo ndizo changamoto kuu mbili ninazoziona. Yeah.
Asante, bado tupo na mchungaji na tumetoka kwenye changamoto sasa. Mchungaji, mimi ninatamani ni tuhitimishe, lakini kabla ya kuelekea mwishoni kabisa ninatamani utoe wito wako kwa vijana ambao wanakutazama kwa sasa au wanaokusikiliza kwa sasa. Uwaambie chochote.
Asante sana. Mimi kwa vijana wenzangu wote wa kike na wa kiume, mimi nipende kuwatia moyo tu kwamba inawezekana.
Ndio.
La msingi ni kuamua. Unaamua katika nini? Unajua katika makuzi na katika mitazamo ya maisha, kila mtu ana kitu anatamani.
Ndio.
Ninatamani kuwa fulani, natamani kufanya kitu fulani. Natamani kuacha maisha ya namna fulani, nikawa na maisha ya namna fulani. Lakini msingi na starting point inaanza pale unapomaliza umri wa utoto, sasa unaingia katika umri wa ujana, wa kujitegemea, wa kuamua mwenyewe, wa kuwa na maamuzi binafsi. Kwa mimi nipende kuleta wito kwa vijana wenzangu ambao labda nao bado wako katika safari ya kutafuta watakuwa nani, watasimama wapi, watakuwa na maisha namna gani.
Ndio.
Wajikubali, kitu cha kwanza. Wajikubali kwamba mimi ni fulani, nina uwezo wa kufanya jambo fulani.
Ndio.
Lakini pia wajiamini kwamba kweli na mimi ninaweza nikafanya kitu fulani. Yaani wasijione wanyonge, kwa sababu ukizingatia Mfano waliobahatika kusikia, umesema mwanzoni mlibahatika kusikia ubarikio wangu, wengine kuhudhuria, wengine kupitia Upendo TV, wengine kupitia redio walisikiliza mahubiri ya Baba Askofu. Ukiangalia past yangu haikuwa nzuri. Lakini ilinipasa kweli kubaki katika ile past au ilinipasa nitoke? Kwa hiyo nilipiga hatua kutoka katika ile past ili niwe na future nzuri.
Utoke uende mbele.
Kwa wale vijana wenzangu ambao na wenyewe wanatamani kuwa na future nzuri, yawapasa kujitambua kwanza, lakini pia kujiamini na kutambua kitu gani wanahitaji kufanya wawapo huko mbele. Kitu kingine, kuwaheshimu wale wanaowabeba. Unajua huwezi kufika mahali mwenyewe. Kama hujabebwa na mzazi, basi kuna aliyekushika mkono.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo inakupasa kumheshimu yule aliyekubeba ili angalau akufikishe mahali. Hata akija kukuachia uwe tayari kuna step umepiga ya kuweza kuendelea mwenyewe.
Umepiga mwenyewe.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio iliyonipa nafasi kubwa ya kushinda na kufika hapa nilipofika. Kwa hiyo ni wito wangu kwa vijana wenzangu, hayo makubwa matatu: kujitambua, kujikubali, kuwaheshimu waliowabeba na kujua wanataka kuwa akina nani na kuwa na maisha ya namna gani. Kisha wapige hatua, wasilale. Asikae akabaki tu kuamini Mungu atatenda, Mungu atatenda bila yeye kupiga hatua.
Bila kufanya.
Hata yeye anasema asiyefanya kazi na asile. Lakini pia kwa wanasema Mungu anamsaidia yule anayeweza pia kufanyaje? Kujisaidia.
Kujisaidia.
Kwa hiyo wapige hatua, wawe na mawazo chanya na wa base sana katika kile wanachokitamani, na tunaamini Mungu yupo atawasaidia. Asante.
Amen.
Amen.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, kama ambavyo tumetangulia kukwambia, leo nipo na mchungaji Irene Ponsian Bufule. Huyu ni mchungaji nambari 100, ni mchungaji mdogo katika Diocese ya Karagwe, lakini amebeba kitu kikubwa ndani yake. Mungu kamwekea kitu kikubwa ndani yake katika umri huu mdogo, katika umbo hili hili dogo. Tafadhali endelea kutazama na kufuatilia matangazo yetu. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe. Shukrani sana mchungaji.
Shukrani pia.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.